With my beautiful lady Karen, moja kati ya mashabiki bora kweli kweli. Bwana Karen, hongereni sana. Yani nilivyotegemea labda mchezo ingeisha 1-0, lakini zimefika 4. Sijui mna mpango gani Young Africans msimu huu?
Mi yani asante kwanza. Yanga Africa yoyote atakayeingia kwenye mfumo wa kocha Gamondi ujue kayakanyaga, na tunaona Azam kweli dakika 10 za mwanzo waliingia kwa kutuheshimu, lakini wakaona kwamba kila wakipress wanafika, wache wafunguke. Ndo kosa lililotokea pale, tukawaruhusu wapate goli. Kwanza nimpongeze Feisal Mfei Toto, wanaomzomea mimi nahisi ni yule tu ushabiki, lakini kafunga goli zuri. Labda kinachomfanya yeye watu wazomee ni miemko yeye kuja kushangilia upande wa wapinzani. Maybe next time wajirekebishe, lakini amefunga fantastic goal. Niseme tu kuna mtu nimetoka naye uwanjani pale katika kikosi cha Azam anaitwa ni Fuentes Mendoza.
Anaitwa Yeison Fuentes Mendoza, a boy from Colombia.
Aish, jamani, yule ni beki. Azam pale wamepata beki Mkolombia anajua ball, na tukiangalia leo kwa upande wao man of the match ni Fuentes, kapiga mpira kweli na tumeona, ila all in all quality siku zote ndo inaamua. Yaani quality ya Yanga waunganike vikosi 10 kwa 15.
Yani kiaje Karen, hebu kuwa serious.
Quality ya Young Africa kwa sasa waunganike timu 10 15 zote, lakini bado tutapata matokeo mbele yao.
Za ligi kuu ni zote hizi. Kwa nini?
Tuko kwenye quality yetu. Alafu jua pale nje tunaye kocha anaitwa BBC, Big Brain Coach.
Anaitwa BBC. Hebu irudie tena hiyo.
Anaitwa BBC, Big Brain Coach. We ukija umefungua zako puto, sisi tunafungua yote 24. Unakuja unakula za kichwa, unatulia tuli. Azam kaingia kwenye mfumo, wamenyamaza. Walikuwa wanasema Clement, Clement, Clement. Always nawaambia katika striker tunakuja kumtegemea mzawa ni Clement Mzize, na always huwa ana prove wrong. Ndo tumekiona siku ya leo, ame prove wrong. Fantastic goal, fantastic assist from Chama. Ai, what a goal.
Mimi nataka uniibie siri, hivi Yanga hii unaifungaje?
Tumuulize Harmonize.
Mimi nataka wewe yani uwanjani sasa hivi inafungwaje hii Yanga kwa wewe jinsi ulivyoona?
Yanga ufunge ukiwa labda kipofu, lakini ukija na akili zako mzima huifungi. Uje kuifunga Yanga ukiwa umechanganyikiwa, ila ukija mzima huifungi.
Na hii mnatoa sasa ishara gani kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza wiki ijayo tu hapa?
Kwanza umeona baada ya kuchukua ngao ya jamii wachezaji kapteni walichokifanya, tumefanya dua kwa sababu ngao ya jamii imetoka sehemu ambayo haikustahili kuwepo kula. Tunajua kabisa ile kule ilikuwa kimakosa, tunajua, lakini tumeipokea na tukaibariki kwanza kabla hatujaisherekea, tukaibariki, wakaiombea ili iwe baraka. Hatutaki ngao ya jamii msimu huu iwe laana, ndo tulichokifanya siku ya leo. Baada ya kufanya dua wakasherekea, tumebariki, tumeitakasa.
Wapinzani wenu wamesema msimu huu lazima warejeshe ufalme ambao wameupoteza miaka 3.
Kama unataka kurejesha ufalme, at least ungemaliza nafasi ya pili. Ngao ya jamii unataka urudishe ufalme ligi kuu, unamaliza nafasi ya tatu. Unategemea upate ufalme? Hakuna ufalme huo jamani. Yaani huo ufalme hakuna, wasahau. Young Africa tuko na top, top quality players. Tumeonyesha vitu, tumechukua kombe. Urudishe ufalme upi ambao umeupoteza? Yaani ufalme wao ni miaka 4 iliyopita, ila sio miaka hii ya karibuni ambayo Young Africa anaimbwa kila mahali.
Naomba tuzungumzie issue ya Chama. Chama wakati yuko Simba alikuwa ni mfalme. Amekuja huku Yanga, mechi karibu zote ambazo tumemtazama anapata dakika 10 za mwishoni, dakika 15. Hii inatoa tafsiri gani ya kwamba amekuja katika timu ambayo ina wachezaji bora pengine kuzidi yeye ama ni aje?
Chama alikuwa Simba, hapakuwa na wachezaji wenye quality. Amekuja Young Africa, amekuta wachezaji wenye quality.
TV3, TV3, Game on.